Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mpenzi mtazamaji, tumekwisha wasili katika nyumba hii na eneo hili la familia ya Bwana na Bi Muhidini, eneo hili la Kiroka katika wilaya ya Morogoro vijijini, mkoa wa Morogoro, na tumefika, tumepokelewa na familia hii vizuri kabisa, na tumekutana na mama hapa, lakini kabla hatujazungumza naye, tungependa kuzungumza na mzee Muhidini, tumsikie ana lipi la kutuambia katika suala zima la ulemavu wa macho. Watoto wake, baadhi ya watoto wana upofu, yeye mwenyewe ana upofu na mkewe, na changamoto walizonazo katika familia hii, lakini vile vile nini ombi lao kwa serikali na watazamaji wa kipindi cha Tanzania Yetu.
Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu.
Hiyo wakati unamuoa mke wako wote mlikuwa mna ulemavu wa macho, ilikuwaje?
Bwana, unajua binadamu tulivyo, yaani hasa ukiwa ushaharibikiwa kiungo kimoja, wewe kila nakokwenda utafute, kwambia haiwezekani, kila kwenda utafute haiwezekani. Nikaona kwani basi tatafuta mbovu mwenzangu tuwe tunaishi basi.
Kwa hiyo wewe ulivyozaliwa ulizaliwa ukiwa na upofu tayari. Na mkeo pia alizaliwa akiwa na upofu.
Mwenzangu alibahatika kuona
Alafu ikawaje kwake?
kama tatizo yakamjia kighafula au lakini mimi bwana alikuwa kwa kweli ubovu nimezaliwa nao. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa wazee wanasema kutizama macho tu, anasema ya macho yana kasoro bado mapema vipi. Siku zile zile nilipozaliwa akaona. Kwa hiyo sasa mpaka nilipokuja kupata kimo, jinsi nakuwa na matatizo yanaongezeka, nakuwa matatizo kuja kupata kimo kabisa, basi na mwangaza wote umepotea.
Watoto wanavyozaliwa ambao wenye upofu, wakizaliwa mzee wanakuwa wazima kabisa au wanazaliwa na upofu?
Na wengine wanazaliwa, wengine wanazaliwa wanaweza kuwa wazima, halafu unakuja kumpatia kama kitu bahati mbaya fulani, lakini wengine wanazaliwa vile vile na upofu.
Na madaktari wanasemaje kama ulishawahi kuwapeleka hospitali?
Masuala ya hospitali, madaktari wanavyoona, mimi hata nikielezwa sana hata sijielewe elewe, maana kila kitu kina kazi, usikilize mpaka mimi nasema mradi hawajambo basi tunashukuru.
Pole sana mzee.
Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu.
Mtazamaji, mmemsikia mzee Muhidini na sasa tunakwenda kuzungumza na mkewe mzee Muhidini. Atajitambulisha ni nani na walioana na mzee Muhidini kwa muda gani. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Ujitambulishe, unaitwa nani, jina lako kamili, na mzee Muhidini mlikutana, mlioana mwaka gani na mlianzia kuishi hapa, mlitokea mkoa mwingine?
Mimi naitwa kwa jina naitwa Salma Hassani Kasoa. Kuzaliwa ni mzaliwa wa nyumbani huko Matombo, lakini nikaolewa hapa ndani ya mwaka 87 mwezi wa 10 tarehe 18.
Nakumbuka mpaka tarehe. Siku nzuri sana hii.
Na ilikuwa siku ya Jumatatu, tukafunga ndoa na huyu mzee au huyu mume. Mpaka leo tumepata mtoto wetu mwaka 88, akazaliwa mtoto wetu wa kwanza ndio huyo kwa Abasi. Akazaliwa mwanga wake wa uono uono kwa mbali, lakini baada ya kukua na mwanga wake ukashapotea. Kwa hiyo amekuwa kama sisi wenyewe. Akaja mtoto wa pili, Mungu amemjalia na macho. Mtoto wa tatu Mungu amemjalia huyo hapo ana macho, lakini mwingine ndo tumezika nayoona. Sasa kawa wamleaji familia ni huyu Saidi Muhidini ni peke yake kwa kuitunza familia.
Unasema aliyezika, alizaliwa, alifariki akiwa mdogo au alifariki
Ana miaka 3.
akiwa na miaka 3?
Anatokea kutoka hapo akaja huyo wa nne, huyo hapo Zena Muhidini, Na yeye ndio huyo alizaliwa vizuri, baada ya miezi 3 akapatikana na ulemavu wa macho wa dharura, na kutoka kuhangaika hangaika nikapokelewa hospitalini, akatibiwa kwa mara ya kwanza, akafanyiwa operesheni, ana mwaka 1 na miezi 6 mwaka 97. Hivyo nimetoka hapo akakaa akachukuliwa kwenda wameenda kusoma Kilosa, Abasi, Zena, wakachukuliwa wakaenda kusoma shule ya serikali Mazinyungu Kilosa. Ndipo alipopatwa na mtetemeko fulani, wale walimu kumuona yule kijana jinsi alivyo, ikabidi wakabeba udhamana wakampeleka hospitalini tena Dar es Salaam Msasani, akafanyiwa tena operesheni kwa mara ya pili. Lakini tangia kufanyiwa operesheni anaona kiasi fulani, lakini ndo mpaka apate dawa. Bila dawa hana usingizi vizuri na hafanyi kazi nzito kwake. Kwa hiyo hata kusoma kwake amesoma kwa shida, na mpaka hivi amemaliza darasa la 7, amemaliza form 4, amemaliza chuo, yupo nyumbani anaugulia maumivu ya macho. Na mtoto wa 4, wa 5 ndo huyo anayosoma huko, na yeye ndo haoni hata kidogo, aliza huko sekondari
Anasoma wapi?
Rugoba.
Rugoba ya baba yao. Sasa alizaliwa na hivyo vyo kidogo kidogo kama mwanga mwanga alikuwa nao, lakini baada ya miaka inakwenda na macho yanazidi kukomaa, mpaka hivi haoni, anabahatisha kutumia akili kama tunavyotumia sisi. Lakini mimi maisha yangu hapa tunaishi, changamoto ni kubwa mno sana tumezipata mimi na huyo mume wangu mpaka tumefikia hatua hii. Ni kumshukuru tu, kumkabidhi Mwenyezi Mungu.
Amen. Mama Salma, wewe ulizaliwa ukiwa na ulemavu wa macho?
Hapana, mimi bi mkubwa wangu ndio yule pale amenizaa na macho, wote tulizaliwa kulwa na doto na hata tulikuwa tunaona, ila kwa mipango ya Mungu na ndio na mimi nikawa kipofu.
Ulipata upofu ukiwa na miaka mingapi?
Kwa hili hapa nilikuwa mdogo sana, nilikuwa mtoto hili la huku. Baada ya kurudi mama aliponipeleka hospitalini Muhimbili, nikalazwa kule, likatolewa hili la huku. Baada ya kutolewa kule Muhimbili nikakaa, mama tena akatolewa hospitalini, tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nilikuwa natumia ile hapa la kulia ndio nilikuwa ninaona, hadi shule nilishaingizwa shule, lakini matatizo yakanizidia kule kule shuleni siku hiyo, ikawa kama nikaona mawingu kwa mara moja, basi nikajisikia shida, hata kufungua jicho halifunguki, kiza moja kwa moja, mtu mmoja naona kama kwa wawili, mkono wangu nilikuwa naona kama mikono minne. Basi ndio ikaanzia hapo choko choko ikaendelea mpaka leo. Hata kuolewa nimeolewa tena na upofu. Nikaamini nikasema huyu maskini mwenzangu yeye haoni na mimi sioni. Enda ikawa Mungu atatusaidia, tutapata maisha, tutaishi kwa kuvumiliana mpaka imefika kipindi hiki. Lakini huyu mimi nilikuwa simjui na hanijui, lakini kulikuwa na babu fulani na ameshafariki, ndo alikutanisha hii ndoa mimi na yeye kwa pamoja mpaka hivi tuko hapa. Changamoto zetu kwa kweli kama zinapoonekana katika vyombo hapa, tunaona kidogo tuko nyumbani au tuko ndani, lakini tulikoanzia nyumba tulikuwa tunalala, hata ile banda tunalopikia lote nyumba, mamvua yananyesha mpaka tafikiria sisi kama wadudu. Lakini kwa hatua hii tulioifikia pamoja, nyumba haijaisha, mtoto kajitahidi kwenye vyombo vya habari, akahojiwa, akapata mfadhili, alitoka Unguja na mtu na mke wake ndo akaja kusimamisha hiki kibanda kutujengea. Unajua vitu vya msaada, akishafanya hili mtu kaondoka, kilichobaki atakuja atajua Mungu tena. Ahe, kwa hiyo wao wameondoka zao, wameacha jengo limesimama hapa kwa uwezo wa Mungu, kuhangaika hangaika kwao watoto ndio mpaka imefikia hatua hii, tuko hapa na tumehangaika hangaika, Mungu kaleta heri, ndo tukampata huyu mama. Ni ndugu yangu niseme haswa, maana aliniona kama masihara, lakini baada ya kutuona roho yao ikamuuma. Maana walikuja kundi siku moja hapa, tuliwasikia ugeni wa dharura hodi, walikuja na James William, waliwapitisha hapa, nakumbuka walikuwa kama watu 28 siku hiyo kwa mahesabu. Akaja na kosta lao kaliweka njiani huko. Walipofika hapa wakasalimia salimia, wakahoji hoji kidogo, wakaondoka zao, sema sisi tunaondoka. Baada ya kukaa ndo kidogo huyu mama akajifunga nyumbani kwake, hawa waliokuja
Unasema mama Haria.
Yes.
ehe, na huyu nani huyu mama Kombo, mwana Kombo Wote siku hiyo safari yao ndo walikuja hapo. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Adera, si mwingine nani, walijitambulisha tambulisha. Leo tutaona siwasikia hapa.
Kwa hiyo walisaidia nini?
Walikuja kunisalimia na kunisalimia wakanihoji. Baada ya kunihoji wakanifuata, wakasema sisi tumekufuata, tunataka twende kwenye sikukuu ya mwanamke, ikifikia tunakuhitaji, nauli kwetu. Kweli wakaniajiri hawa, wakaondoka zao. Ule muda ulipofikia binti wangu wakanipeleka mpaka kule, na kweli nauli wamelipa na wametuchangia changia. Nafikiri nilipata kama 165,000. Mimi nikaona alhamdulillah, niliporudi hapa na wakanipa pipa, masufuria ya kupikia kama sufuria 6 hivi nimerudi nazo, sinia moja, bakuli za plastiki 2 na pipa la maji amenipa huyu dada Elieti, na nguo nikapewa. Kina Mwanakombo wote walinisaidia manguo, ndo haya navaa. Na dada Elieti kaja hapa akatuvalisha tena siku. Sasa
Salma, tunaona tumeona jengo moja, kijengo kidogo tukadhani ni nyumba, imepigwa rangi nyeupe, lakini tulivyosogea karibu kumbe ni choo.
ndio tunakuja hivyo. Baada alivyoondoka, nilivyorudi wakakaa tena, wakanifuata tena. Huyu mama akaja na mgeni mzungu kama alivyoandikwa pale. Baada ya kuandikwa pale, kuja pale wakasoma soma pale wenyewe, wakaongea Kiingereza, mimi sikusoma. Ikabidi wamuite Abasi, wakaongea ongea.
Inabidi wafundishe Kiswahili.
Sasa huyu dada ndo ananiambia, bwana huyu mgeni wenu kaja, ueleze shida zako. Ndo nikaanza kueleza kweli, wakaniuliza kati ya bomba na choo unahitaji kitu gani na huduma? Nikaambia vitu viwili vya haraka haraka. Huduma tunaipenda, uwezo hatuna, na choo tunakipenda, uwezo hatuna, na maji tunapenda, uwezo hatuna, lakini la msingi kwanza tupate choo, kwa sababu kila mtu anahangaika na choo. Choo kama hamna ni shida sana kujisaidia. Kama hivi mwenzangu anaumwa, uwezekano wa kusema tuende chooni kule, mvua ikipiga tunaweza kudondoka kule, kumshikilia shikilia, itakuwa ni kazi ngumu. Ndo bwana dada huyu akajitolea, ule mgeni akaondoka, wakaja tena kurudi tena, ndo likaanzishwa jengo msingi, wamechimba wenyewe hawa siku hiyo, na tofali wameweka wenyewe kwenye foundation pale kama kawaida yao.
Kwa sasa hivi mnafurahia matumizi ya choo kilichojengwa.
Tena sana tu.
Hongereni sana.
Najihisi sana kama niko wapi sijui. Hata nikilala na njaa, lakini kwa hali ya nje mtu kwanza hawezi kuamini kama nimelala na njaa.
Salma, labda watazamaji wangependa kujua watoto mliokuwa mkiwapata wengine wana ulemavu wa macho, madaktari na wakati wowote walisema sababu ni nini?
Sababu huyu Abasi alivyozaliwa tulimpeleka hospitali moja Kibungu kwa masista. Masista alivyompima huyu, jibu aliloligundua hawakuniambia, isipokuwa alichokifanya nini, wakanipa nauli. Wakasema huyu mtoto na barua zao, huyu mtoto huyu itabidi umpeleke wapi? Bwagara, kuna bingwa wa macho ndo utaonana naye huko. Kabidi sisi tukafunga safari kwenda Bwagara. Kwenda kule akapimwa na dokta aliotoka Moshi, akasema huyu mtoto haya matatizo ni ya kuzaliwa, lakini tatizo hili liko kwa baba yake. Hata baba yake mama yake alikuwa haoni, lakini hawa ndo wenye macho ya kuzaliwa ndio waliovukisha kwa watoto. Ndio jibu nililopata kwa dokta. Mpaka hadi alipokuja kuzaliwa huyo mwingine anayosoma huko, na hivyo hivyo nikampeleka kwenda kupimwa kwa daktari hospitali kule Sabasaba. Dokta akasema hapana, hii damu ya baba ndio inaohasiri watoto. Baba hii nayo kaipata kwa mama, lakini kwa baba yake mzazi tunaona mbona kazaliwa na macho, hakuzaliwa kipofu. Na ni kweli babake mzazi alizaliwa umri wa miezi 3 ndo akaumwa surua, macho yakawa yameondoka na yeye. Kwa hiyo hiyo ndo document niliyoipata kwa madaktari.
Salma, watazamaji wanakusikiliza na wangependa kujua nini ombi lako kwa sasa.
Ombi langu kwa sasa, nashukuru kwa kupata fursa hii. Na mambo mengi sana, lakini hasa linanigonga kichwa swala la maji na huduma. Huduma tunaumwa sana. Mimi mwenyewe nimepimwa hivi, nimeambiwa na sukari.
Kila muda nataka nikakagulie hospitali, lakini inahitaji hela. Na mwenzangu ndio kama vile yuko kitandani, lakini mhudumu ni mimi. Hata nikitoka hospitalini nirudi nipike maji yako, natoke nje nimuogeshe. Bora chakula saa zingine watoto wapo hapo nasaidia, huyu kapika mboga, huyu kapika nini.